You are watching to BW Media. Stay informed. Naam, ni BW Media tukiwa moja kwa moja katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtwara. Kwaya mbalimbali kutoka kanda ya kusini ikihusisha mitaa ya Lindi na Mtwara wamekusanyika pamoja katika kongamano la mafunzo. Lengo la kongamano hili kuwaleta pamoja waimbaji wa kwaya na vikundi mbalimbali na wataalamu wa mziki kujadiliana kwa pamoja na kurejeshana pale ambapo wanaona wengine labda wanatumia mziki ambao ni tofauti. Tutaendelea kuzungumza na watu mbalimbali ikiwemo wanaoongoza wale wakufunzi, tutapata kujua hasa mziki wa Kiadventista wa Sabato ni upi. Endelea kufuatilia BW Media chaneli yako. BW Media, stay informed.
Kwa majina mimi naitwa Sabato Rafael Magambo, ni kiongozi ninayesimamia kamati kuu ya kuratibu kusanyiko hili ambalo kwa bahati nzuri kwa mwaka 2024 limefanyika katika kanisa letu la Mtwara SDA Church hapa Mtwara mjini. Tumekuwa na matukio haya kwa miaka mingi na takribani hili ni tukio kama la 8 tokea yameanzishwa, na tunashukuru kwa mwaka huu tumekuwa na wakufunzi bora zaidi, na tuna uhakika wa kusema kwamba katika mwaka 24 tumekuwa na kongamano lililotimia kila idara ikiwa na kwaya zilizotosha, lakini pia na wakufunzi wa kutosha. Kwa hiyo watu wanabarikiwa na wanapata taaluma ya kueleweka.
Tunazo kwaya ngapi zimeshiriki? Mwaka jana zilishiriki ngapi na mwaka huu tunazo ngapi?
Mwaka jana tulikuwa na kwaya 8 kule Shangani, na sasa tunamshukuru Mungu tunazo kwaya 12 tukiwa na maingizo mapya kwaya 4, lakini pia zipo ambazo zilikuwa hazijahudhuria muda mrefu na zenyewe pia zimeingia. Lakini watu wapya kabisa ambao hawajawahi hata siku moja ni watu kutoka kule Ndanda, lakini mwaka huu pia tunao. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa kuwepo na watu hawa wa Ndanda.
Kuna changamoto yoyote imejitokeza katika maandalizi na mpaka sasa tunavyoendelea?
Mpaka sasa hatujawa na changamoto kubwa, japokuwa zile ndogo ndogo ambazo zinatatulika huwa hazikosi, ila mambo mpaka sasa yanaendelea vizuri.
Baada ya kufanya mahojiano na mwenyekiti wa kongamano hili la muziki, sasa tumekutana na mchungaji ambaye ndio mzee mwenye boma mwenyewe, tunaweza tukazungumza naye pia.
Asante ndugu mtangazaji wa BW. Kwa majina naitwa Noah Mrinde Mangare Mbwambo, ni mchungaji wa mtaa huu wa Mtwara, lakini pia anachunga na mtaa wa Njengwa na mtaa wa Mitambo, mitaa miwili mipya ambayo imeongezeka mwaka jana. Tuko hapa Mtwara na leo ni siku yetu ya pili kwa ajili ya kongamano la kanda mbili za kusini, na tuko na waimbaji hapa kutoka makanisa mbalimbali pamoja na wawakilishi wao na baadhi ya wachungaji pamoja na mkurugenzi wa muziki Champlensia na vijana. Kongamano hili liliandaliwa tangu mwaka jana na hivyo leo linapokuwa linaanza hivi na kuendelea, tunasema ratiba ya mbinguni imetimia. Na kwa kweli tunaona waimbaji wameitikia kwa wingi na wamekuja kwa wingi na wanafanya vizuri.
Mwitikio huko 50 kwa 50, kuna waliofika pamoja wa kufika wote, lakini kuna wengine wameshindwa kabisa kufika kwenye kongamano.
Unadhani changamoto zitakuwa ni zipi kwa hao ambao mlitarajia muwe nao lakini hawajafanikiwa kufika?
Kongamano hili kama lilivyokuwa limeandaliwa, tulitarajia kuwa na kwaya karibu zote za makanisa yote ya huko kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara. Ila pingamizi kubwa ambalo limejitokeza kwa hizi siku za ufunguzi ni kwamba Alhamisi ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo watumishi wa serikali wameshindwa wengine kupata ruhusa. Kwa hiyo tunatarajia leo ndo watakuwa wamesafiri siku ya Ijumaa, na kesho tunaamini idadi itaongezeka ya washiriki.
Ukiwa kama mratibu wa mziki kanda hii, unadhani katika kanda yako waimbaji na watu wote wanaohusika na mziki wana changamoto gani katika masuala haya ya mziki, na unadhani kongamano hili linaweza likawasaidia nini?
Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tunakutana nayo, lakini mojawapo iliyo kubwa kabisa, bado kuna baadhi ya wanamuziki wanaamini kwamba muziki unaofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato hivi sasa una mahusiano sana na makanisa mengine kama vile ya Kikatoliki. Kwa hiyo wanaona labda kama huu mfumo wa muziki wa saizi ni kama unawatoa kwenye kile ambacho walidhani Ndio muziki wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Pengine matarajio yako ukiwa kama mratibu baada ya kuisha programu hizi za mziki, unatarajia nini kwa kwaya hizi ambazo kimsingi unazisimamia katika kanda hii?
Kwaya zilizofika kwenye kongamano hili si kwamba tu wenyewe watakuwa wamepata uelewa juu ya muziki sahihi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, bali pia watakuwa ni chachu watakaporudi kwenye makanisa yao. Watafundisha waumini wengine ambao kupata nafasi ya kuja huku na tayari wameshaanza kuelewa kumbe hili swala sio la kiugomvi, ni swala tu la kueleweshwa, na wakishaelewa watafanya vizuri zaidi.
Naitwa Daudi Samuel Yohana, ni mwenyeji wa Liwale.
Liwale mpaka Mtwara pana umbali kidogo. Nini kimekuleta hapa?
Nikuja kupata mafunzo namna gani ya kuimba.
Kipi umejifunza mpaka sasa na matarajio yako ni yapi mpaka mwisho wa kongamano hili?
Matarajio yangu ni kwamba natamani nijifunze yale mafundisho ambayo tumefundishwa ni namna ya kuimba, kuondokana na mziki wa kidunia na kurudi kwenye mziki wa ambao Mungu anautaka, kwa sababu mziki wa kidunia unahamasisha vitu vingine, lakini mziki ambao unalengwa na watumishi wa Mungu wanatoka mbali kuja kutufundisha ni huo ambao Mwenyezi Mungu anakusudia, unaleta utukufu. Kinachotakiwa sasa, unapokuwa ibada inapofanyika, inatakiwa ifanyike kwenye utukufu, chini ya utukufu wa Mungu, na nyimbo ni ibada, na ibada Mwenyezi Mungu anahitaji. Kwa hiyo lengo la kufika hapa ni kujifunza kuimba kwa ajili ya kuleta utukufu mbele za Mungu.
Ninakushukuru sana kwa kuzungumza nasi. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, kuna miziki ya aina nyingi. Kuna mziki ambao wengine wanaita mziki wa dini, wengine wanaita mziki wa kidunia.
Mimi naitwa Mwalimu Amos Yamenya, ni mratibu wa muziki ngazi ya conference kule Dar es Salaam. Nasimamia sehemu kama tatu hivi, Kurasini, Mbagala na Yombo. Kwa hiyo naratibu sehemu hiyo nikisaidiana na mchungaji wetu Pastor Mgwenya kama kiongozi wetu.
Ya, tumekuwa tukizungumza pia na mratibu wa kanda hii. Sasa ujio wako katika kanda hii umekuja kama nani? Maana waratibu ni mtaalam pia, umekuja tu kama tunataka tufahamu katika engo hiyo hasa ya utaalamu wa mziki.
Okay, mimi ni mojawapo wa wakufunzi. Maana ina maana kwamba tumekuja kuelekeza mziki jinsi ambavyo unapaswa kuwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Na mtu yoyote ambaye anaweza kutoa maelekezo hayo vizuri lazima awe na elimu katika swala la mziki wenyewe. Kwa hiyo mimi ni mojawapo wa wakufunzi. Mziki nimeusomea na ufahamu. Kwa hiyo nimekuja kutoa maelekezo kwa watu wa kusini ili wajue jinsi ya kumwimbia Mungu katika roho na kweli.
Mziki, mpenzi mtazamaji, mziki ni taaluma kama taaluma zingine, na kwa sababu ni kambi la mafunzo ya mziki, tungetamani kufahamu kwa sababu mpo wengi, wewe hasa umejikita katika kipi?
Okay, mimi nimejikita katika kushauri namna kwaya inapaswa kuperform. Yeah. Kuna vitu vinaitwa choral techniques, jinsi ya kuratibu, yani kufanya waimbaji waweze kuimba vizuri, sauti zao watoweje, muonekano na vitu kama hivyo, muonekano wao kulingana na message ya wimbo uonekane vipi. Ni mashauri hayo tunayotoa.
Ya, baada ya kuona sasa, nadhani umeshasikiliza kwaya kadhaa katika kanda hii, hasa unadhani wana matatizo gani katika kipengele hicho ambacho unakisimamia?
Kipengele ni kwamba wengi hawajajua matumizi ya sauti ipasavyo, maana sauti inapaliliwa. Yani you have to cultivate, una cultivate sauti. Kwa hiyo sauti inapaliliwa na inakuwa nzuri. Kwa hiyo hiyo ni shida moja, lakini kuna shida lingine la kutokwenda na mapigo ya mwimbishaji, lakini kuna tatizo pia kutumia mziki, kuongozwa na mziki. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanasumbua, ila tunaelekeza na tulikuwa tunatamani kwamba waweze kusikiliza, hatimaye tumtukuze Mungu kwa utukufu.
Ya, naona ni kitu kizuri. Matarajio yako sasa katika miisho ya programu hii nzima ya mafunzo ni yapi?
Mimi natarajia kwamba baada ya mafundisho haya na semina hizi watu watarudi katika mapito ya zamani. Yeah, watarudi katika mapito ya zamani, na maana watajifunza na kuelewa kwamba tunapaswa kuimba hivi kulingana na vitabu vya Mwenyezi Mungu vinavyosema, sio akili ya mtu. Ndivyo matarajio yetu Au matarajio yangu mwenyewe binafsi yako hivyo.
Naam, huyu ni Mwalimu Amosi Amenya. Huyu ni mwalimu ambaye amefundisha kwaya mbalimbali na ni mbobezi. Tunashukuru sana kuzungumza nasi BW Media.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Pia.
BWTV. BWTV.